Mimi mara nyingi sio mzungumzaji sana, mimi niko katika utendaji zaidi, lakini kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa leo kutuwezesha kuwa hapa pamoja. Nimshukuru mkuu wa wilaya dada yangu Aziza, mkurugenzi wa jiji, mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ndani
Katika umri mdogo sana, lakini focus na nia kubwa ilikuwa kwenye upande wa broadcasting kwanza, lakini kwenda kwenye hospitality kama mwenyekiti alivyozungumza. Na Mafia imekuwa katika ndoto zetu kwa miaka mingi sana. Nazungumza toka enzi za mbunge Kibao na watu wengine ambao walikuja tena mbele ya safari, lakini ni sehemu ambayo sizungumzi kutoka katika mdomo wangu, lakini nazungumza kutoka katika roho yangu. Ni sehemu ambayo nilisema aidha nitengeneze mfano wa Tanzania, kwamba niwe na uwezo wa kutengeneza kitu ambacho kitakuwa mfano kwa nchi yetu ya Tanzania. Na bahati nzuri nimeweza kukutana na uongozi thabiti kwenu, uongozi wa vijana ambao wana uthubutu na wanathubutu, na kiukweli kabisa naweza nikasema ndani ya roho yangu ni watu ambao vile vile wazalendo, ambao kwa kiasi kikubwa wamejaribu kila linalowezekana. Mwekezaji Mtanzania aliyesimama mbele yenu anaweza akafanya kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu hii. Kwa kutumia vyombo vyangu vya habari ambavyo ni vingi, vingine nahusika moja kwa moja, vingine nahusika kwa njia nyingine, lakini 80% ya vyombo vya habari vya Tanzania huyu aliyesimama mbele yenu hapa anahusika. Lakini Mafia tuliiweka sisi katika target ya kusema kwamba ni lazima tuwe tuna wilaya moja ambayo inaweza ikawa mfano kwa Tanzania. Na nafikiri ninyi ni mashahidi, mliona Mafia Investment Forum iliyofanyika mwaka jana. Clouds ilijitoa kwa kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Mafia inatangazwa. Kiukweli Mafia kwa Tanzania hii, naweza nikarudia tena kusema, na wala sio swala la uongo au kudanganya, lakini Mafia ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni sehemu bora kwa utalii katika Tanzania hii leo, lakini inahitaji push ambayo inaweza ikaipeleka Mafia kutoka step moja kwenda kwenye step nyingine ambayo inakuja. Kwa uwezo wetu sisi kama Clouds, hata bila uwezo wa mtu mwingine yoyote, sisi tunaweza kufanya ambayo tumeahidi kuyafanya na yatafanyika, na yatafanyika katika ubora ambao utakuwa ni historia katika nchi yetu hii. Niwashukuru sana madiwani kwa sababu mchakato mzima ulianzia chini kabisa na kunikubali na kuweka nadharia kusema tunakwenda pamoja, na mimi sitaweza kuwaangusha kusema kwamba nitaenda nusu nusu. Mimi na tabia moja katika shughuli zangu, nikiweka mguu siutoi huo mguu, nitaingiza na mguu mwingine kusudi niweze kuhitimisha kile ambacho nimekitaka. Kwa hiyo Tembo Nyama kwangu mimi ni kitu ambacho naweza nikasema nikilala nikiamka, nikilala nikiamka nacho. Kwa hiyo ni lazima wilaya ya Mafia itegemee mengi sana kutoka kwangu mimi. Besides Tembo Nyama, nafikiria sisi kama uongozi wa Clouds tumefikiria vitu vingi sana vya kufanya hapa Mafia. Kwanza redio, nafikiria ilifungwa hapa, lakini kwa sababu nyingine ambazo probably tunaweza tusizungumze, nafikiria nimekuwa na mazungumzo makubwa sana na uongozi wa wilaya. Kwa hiyo redio tutairudisha iwe tool ya kuweza kusaidia watu wengi sana katika mkoa wetu huu. Tukitokea hapo, bado kuna vitu vingi sana ambavyo Mafia inabidi ipewe push na kuweza kusaidia Mafia. Naomba nitoe ahadi hii, hii ahadi haitarudi nyuma kusema kwamba labda kutakuwa kuna ahadi ambazo zinapingana, lakini through foundation ya kwangu mimi ambayo inaitwa Josseph Kusaga Foundation itafungua milango mingine mingi tu kwenye swala la elimu, afya, biashara na maendeleo mengi sana kama uvuvi na vitu vingine. Na nafikiria tumeshaanza mazungumzo mengi sana na watu wengi, wahisani wengi kuweza kuiweka Mafia kama Mimi naomba mni crucify na mseme umesema maneno mengi, kwa sababu katika mikataba ina kila vipengele ambavyo vinatakiwa. Niwashukuru maloya wa hapa, wamefanya kazi nzuri. Ina mwaka mmoja hujaanza, mnachukua mali yenu mnawarudishia, lakini hilo swala halitakuwepo. Huo mwaka mmoja ni lazima mtaona maendeleo na mtaona mabadiliko. Na mimi kwa kutumia Clouds 20% nimeitenga ya kusema kwamba hii 20% ni kupromote vitu vinavyoweza kufanyika Mafia. Niwashukuru wadau ili kuweza kuwapa imani wadau wa mabenki mawili matatu ambao nao wameonyesha interest kubwa sana. Niwashukuru sana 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 Tanzania Bank Investment ambayo ni benki ya Tanzania chini ya mkurugenzi wake Adam, ambao wameonyesha kwa njia kubwa sana kuwekeza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ninapowaambia kwamba tuko tayari, tuko tayari kiukweli, sio kwamba tunakuja kuja kucheza, hapana. Tuko tayari na tuta move na tuta move kwa speed kubwa. Lakini besides hicho kisiwa cha Tembo Nyama ambacho tumekizungumza sasa, naomba muwe na imani ya kusema kwamba nitashiriki kwenye vitu vingine nje ya Tembo Nyama, especially kwenye vile vijiji viwili ambavyo viko pale, na nafikiria tutaanza na shule immediately iwezekanavyo kuanza kurenovate ile shule ya pale ili kuweza kusema wale watoto wanaosoma pale wawe ni chimbuko ambalo linaweza kuja kusaidia hizo shughuli zitakazofanyika pale. Na uhakika uongozi wa wilaya ya Mafia mtaendelea kunipa vitu vingine ambavyo vinaweza vikaongeza tija kwa wakazi wa wilaya ya Mafia. Naomba niwashukuru sana, na nafikiria mengi yameshazungumzwa huko nyuma. Mimi nimekuja kuwashua tu kwamba mimi sasa hivi ni mwana Mafia. Kama ingekuwa kuna passport, niliacha passport nilikotoka nikachukua passport ya hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa hapa na nitaendelea kuwa mtu wa hapa, na milango yangu always iko wazi kwa sababu ya maendeleo. Kama utakuwa na wazo, kitu chochote ambacho